Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia vyama vya upinzani vya mwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 4. 1972 hadi 2024 urithi wa Mafuru, wadau wazungumzia, habari yake iko ukurasa wa 3. Bunge lataka CCTV uzio wa umeme reli ya SGR, habari yake iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Lawrence Mafuru afariki, Samia viongozi wa mlilia, habari yake iko ukurasa wa 3. Wabunge wa charuka hujuma SGR, wataka udhibiti wa husika wabainishwe, washauri reli mikoa mingine ikamilishwe haraka, habari yao iko ukurasa wa 2. Boda boda matatani kuchoma mwanafunzi kwa moto wa petroli, habari yake iko ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei Oktoba washuka, habari yake iko ukurasa wa 2. Walimu kizimbani kugushi muktasari, habari yao iko ukurasa wa 2. Kiswahili cha tikisa Cuba, habari yake iko ukurasa wa 3. Kamusi ya Kihispaniola Kiswahili yazinduliwa. Katilani kama mafanikio ya kiuchumi amtaja Rais wa Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi CCM, habari yake iko ukurasa wa 7. Ni Kitilani kama mafanikio ya kiuchumi na amtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi CCM, habari yake iko ukurasa wa 7. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye michezo na burudani, wenyewe wanatuambia kombe la Samia Kagera kuneemesha vijana, habari yake iko ukurasa wa 23. Simba Sports Club yaanza kuiwinda Bravo. Ni timu ya Simba Sports Club wanaume kutoka jijini Dar es Salaam katika kombe la shirikisho imeanza kumuwinda Bravo. Morocco ana ndoto za kufuzu AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. Ally Kamwe Dar es Salaam Yanga Afrika itaamka. Ni msemaji wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Ally Kamwe atoa kauli kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupigwa vipigo viwili mfululizo adai itaamka. Habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe Mwanga wa Jamii, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kamati za bunge zataka kufungwa CCTV mradi wa SGR kudhibiti uhalifu, habari iko ukurasa wa 2. Adaiwa kumchoma mtoto kwa petroli, madai ya kutumia shilingi 10,000, habari iko ukurasa wa 2. Mafuru afariki dunia, Samia amlilia, habari yake iko ukurasa wa 2. Ripoti maalum watoto waishio mazingira hatarishi, bomu jipya kitaifa, habari iko ukurasa wa 4. Kona ya madaktari, njia 10 kudhibiti shinikizo la damu bila kutumia dawa, habari iko ukurasa wa 7. Maumivu zaidi ya wakumba wapinzani uchaguzi serikali za mitaa, wadai 60% ya wagombea wao kuenguliwa, walio ofisi kufungwa, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani Nipashe wenyewe wanatuambia FC Barca wamtaka Salah, habari iko ukurasa wa 22. Miguel Gamondi kukaangwa Dar es Salaam Yanga Afrika, vikao vyaitishwa, wapo wanaotaka kocha huyo atimuliwe, habari yake iko ukurasa wa 22. Fadlu Davids yaigeukia Bravo Dos Marquis, habari iko ukurasa wa 22. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club huyo Fadlu Davids aigeukia Bravo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mzalendo wenye kurasa za mbele wanatuambia baraza la wawakilishi waeleza faida ukodishwaji visiwa vidogo, habari iko ukurasa wa 15. Miaka 63 ya uhuru, JKCI yawapa wahariri mbinu kuepuka magonjwa ya moyo, habari iko ukurasa wa 7. Rais Samia atuma salamu za pole kifo cha Mafuru, habari iko ukurasa wa 2.
Uwekezaji viwanda vya kimkakati, wachumi wataja mambo matatu, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yatoa pembejeo bure kwa wakulima vijana, habari kwa ukurasa wa 5. Watumishi mashirika ya umma wawekwa mtegoni, habari kwa ukurasa wa 5. Tatizo la kukosa usingizi, dalili na madhara, habari kwa ukurasa wa 7. Mzalendo katika michezo na burudani, Pep Guardiola mvaa kocha England, habari kwa ukurasa wa 22. Andrew Mlugu nje timu ya taifa ya judo, habari kwa ukurasa wa 23. Mabao 151 yapachikwa ligi kuu Tanzania bara. Waliofunga mabao kwa penalti ni Morris Chuku mabao mawili Tabora United, Jumanne Elfadhili Tanzania Prison, Faisal Salum Feitoto Azam FC, Ismaili Mgunda Mashujaa, Leonel Ateba Simba Sports Club, Stephane Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika, Hassan Dilunga JKT Tanzania, Salum Kihimbwa Fountain Gate na Mahamud Mahabadi Coastal Union. Habari yao iko ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Mzalendo. Morocco matumaini kibao AFCON mwaka 2025. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Morocco asema matumaini ni makubwa kuelekea AFCON 2025. Dar es Salaam Yanga Afrika ya ahidi makubwa kitaifa, habari iko ukurasa wa 22. Mourinho atajwa Newcastle United, habari iko ukurasa wa 22. Baka kuipiku Liverpool, habari iko ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti naenda kulikamata hapa, sauti ya wanyonge. Mafuru amliza Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango marehemu Lawrence Mafuru. Habari yake iko ukurasa wa 4. TAKUKURU Tanga ya kusanya bilioni 1.9 ada leseni za biashara na ushuru. Habari iko ukurasa wa 3. Tanzania na Uganda za saini uimarishaji mipaka wa kimataifa. Habari iko ukurasa wa 3. Wataalamu usafirishaji Tanzania kutungiwa sheria mahususi ya usafiri. Habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani Jumapili ya Novemba 10 mwaka 2024. Dar es Salaam Yanga Afrika Gamondi bado kizungumkuti. Habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Fadlu Kibwa na mchongo mkubwa Simba Sports Club. Ni kocha Simba Sports Club Fadlu Davids amesema Kibu Dennis Kibudenge ana mchango mkubwa sana Simba Sports Club. Matumaini ya mrejea Manchester United, habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Morocco ana imani na Taifa Stars kufuzu AFCON 2025, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari Jumapili ya Novemba 10 mwaka 2024, kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Samia atuma salamu za rambirambi kifo cha Lawrence Mafuru, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania Uganda kuimarisha mpaka wa kimataifa, habari iko ukurasa wa 2. Watumishi ardhi Dodoma wapewa siku 30 kutatua migogoro, Waziri Ndejembi asema kama watashindwa atawachukulia hatua, habari yake iko ukurasa wa 2. Kamati ya bunge yaipongeza serikali uwekezaji kiwanda cha chai Mponde, habari iko ukurasa wa 2. Libagira amuunga mkono waziri mkuu nishati safi, habari iko ukurasa wa 4. TAKUKURU Tanga yaongeza ufanisi ya kusanya bilioni 1.9 ni ya kutokana na ada za leseni za biashara, ushuru na nyumba za kulala wageni na ushuru wa huduma, habari ya ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia kikao cha Dar es Salaam Yanga Afrika Gamondi ni siri nzito, habari kwa ukurasa wa 22. Robert Lewandowski yuko tayari kupunguziwa mshahara, habari kwa ukurasa wa 22. Prince Mpumelelo Dube aitwa kikosi cha Zimbabwe, habari kwa ukurasa wa 21. Fountain Gate yaisimamisha nyota wawili kocha, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenye kurasa za mbele wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika ni huyu anatokea kwa wapinzani wa Simba Kafu Gamondi anaondoka na rekodi zake, habari kwa ukurasa wa 28 mpaka 29. Premier League Jumapili ya leo, Chelsea vs Arsenal saa 1:30 usiku Stamford Bridge.
Mo Dewji kumvunja benki Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa 22. Mzigo mpya Manchester United, habari iko ukurasa wa 20. Wasauzi kumng'oa Molini KMC, habari iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 10 mwezi wa 11 mwaka 2024, na umeweza kujipatia kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.